Mwenyezi Mungu, mechi imeisha salama. Shida yetu ni kushinda. Wao washinde na sisi tushinde. Mwisho wa siku rekodi yetu ni kuweka kombe la 30 kabatini, kwa sababu nguvu tunazo, nia tunayo. Na niwaambie tu mashabiki wa Yanga, hii ndio timu yao. Na bahati nzuri leo kwa mara ya kwanza mashabiki wa Simba wengi ndio wanajua kikosi cha Yanga kitakachocheza, kwa sababu tumeona wakigugo kikosi cha Yanga, lakini wao kikosi chao hawakijui.
Lakini tukiangalia leo Dar es Salaam Young Africans wameweza kupata ushindi mgumu sana. Muda mwingi sana Kagera Sugar walikuwa nakabia chini. Unaona hizi timu kuelekea kwenye mwisho mwa msimu, mnaona mnazidi kupata matokeo magumu sana. Ni jambo gani ambalo limekuwasili kwa wapinzani wenu kuelekea mwisho wa msimu? Kwa sababu unaona mechi iliyopita mkiweza kupata ushindi mgumu sana mwembamba goli moja. Leo hii tena mmeweza kupata ushindi mgumu tena wa goli moja. Mnaambia nini mashabiki kuelekea mwisho wa msimu?
Huu ni ushindi mgumu shehe wangu. Huu sio ushindi mgumu kwa sababu Kagera walikuja na plani yao ya kupata draw, na sisi plani yetu ni kushinda, kwa sababu tunataka tushinde mechi zaidi ya 4 tujitangaze kabisa mabingwa. Lakini yote kwa yote huwezi kumwambia mtu ushindi mkubwa wakati Kagera asilimia kubwa wao wamepaki basi. Umeshanielewa? Kwa hiyo kitendo chao cha kubaki basi wamepunguza tu idadi ya magoli, kwa sababu shida yetu ilikuwa tuwafunge goli zaidi ya 7, lakini Mwenyezi Mungu kawasaidia, Mungu yuko upande wao, wamefunga goli moja, ndio shida yetu ilikuwa.
Serikali kama inajua haya magari haya ya wagonjwa, haya magari ya wagonjwa haya yanabaki, yanakuja kwenye mechi za Simba tu, maana ndo kuna wagonjwa wengi.
Mwenyewe mgonjwa unaonaje?
Yanga sasa hivi hatuna wagonjwa, sasa hivi tunajipoza, tuna afya, tunanepa. Na hataki wasitake, watake wasitake, wamepigiwa msako wa mbwa mwizi. Unajua mbwa akisakosakwa anaenda huko anaenda huko, wamekubali
Labda nikwambie. Yanga tuna mipira, tunacheza mpira aina hii mitatu. Mpira aina hii ngapi hiyo?
mitatu.
Sako la nyani.
Ambao anapigwa nani?
Sako la nyani. Tuko nawe mgumu utakutoa. Utaona utakutoa. Tunakupigia sako, yaani mpira wa mbwa mwitu. Ushaona mashambulizi ya mbwa mwitu wewe? Wanakutoa Mbaganda kulia Morogoro. Tuko nawe mgumu sana, mgumu. Mgumu. Tunakupiga mpira saka tulumauti. La ilaha illallah. Huo saka tulumauti ukikupata wewe lazima uende tu. Kama Kagera alichompata hapa. Tumempigia mbwa mwitu anataka kutoa. Gamondi sasa pigeni saka tulumauti tuondoke. Wakapiga saka tulumauti. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Muhammad rasul. Wamekwenda na maji. Hajaenda na maji. Niambie kwenye ligi hili nani hajafungwa na Yanga?
Sema hivi kwamba mpaka waseme, mpaka waseme, mpaka waseme.
Nakuuliza swali, kwenye ligi hili nani hajafungwa na Yanga? Tunamwambia Karia, kombe letu wanatupa. Tulia mdogo wangu, tulia.
Basi basi basi.
Tulia mdogo wangu. Mdogo wangu tulia.
Kwa nini wako hivyo?
Mdogo wangu tulia, mdogo wangu.
Kwa nini wako hivyo?
Tulia mdogo wangu, tulia.
Kwa nini wako hivyo?
Mdogo wangu tulia.
Wanazingua, wanazingua, wanazingua.
Tulia, tulia. Nini mdogo wangu? Nini mdogo wangu?
Wamemnyima Guede goli, wamemnyima Guede goli, wamemnyima Guede.
Tulia mdogo wangu. Doze doze doze. Doze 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 doze.
Watake astake, wastake astake, watake astake.
Doze doze doze. Doze doze doze. Doze doze doze.
Yanga bingwa.
Doze ndio, ndio, ndio.
Kila kilala wakipumua, kila kilala marefali na wakipumua na malazimeni.
Ndio. Hiyo haipingwi. Hiyo haipingwi.
Yanga bingwa, watake astake.
Hiyo haipingwi. Hiyo haipingwi.
Yanga bingwa, Yanga bingwa, Yanga bingwa.
Hiyo haipingwi. Sisi ni mabingwa. Haya, inuka mdogo wangu.
Nasema hivi, nasema hivi, lazimeni, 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 lazimeni.
Ndio. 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 Ndio.
Nikienda nyumbani Kigoma, nikienda nyumbani,
Usifanye hivyo. Usifanye hivyo. Utaua. No, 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 no.
lazimeni, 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 lazimeni.
Mimi nakujua. Mimi nakujua. Babu yako ana pua moja. Huyu babu yako ana pua moja, ana jicho moja.
Napiga simu, napiga simu, lazimeni, jicho hana, lazimeni.
Tulia mdogo wangu. Usipige simu. Usipige simu. Usipige simu.
Nikikukosa vyote
Usipige simu. Tuondoke mdogo wangu. Ili kabla sijaja point, tuondoke mdogo wangu.
pointi hapa, niondoke.
Tuondoke mdogo wangu. Kabla sijaja point, tuondoke.
Ujue
Tuondoke mdogo wangu.
Ujue kuna vitu vinatia hasira.
Mzee wa mashuka.
Kwa hiyo kwa umemwona kaka kabla magoli la point, yani kwamba vitu vinatia hasira.
Vitu gani?
Hai kitu wanachokifanya wanatuchelewesha sisi ubingwa. Sisi ubingwa inabidi yani Yanga ni sana upepo wa kisulisuli. Yani ukikupitia unakukumba unakutupia kule. Kwa vyovyote vile tunasema Yanga ni bingwa. Tulitaka tupate ushindi, yani ubingwa baada ya masaa 6, wataka tupeleke masaa 12. Sisi tunasema hivi kwa vyovyote vile watake wasitake tutawafunga tu.
Papatu papatu.
Yani sio papatu papatu. Alafu sasa wewe angalia, wewe toka lini papatu papatu ikawa offside? Yaani kipa kacheza karudisha, kipa kacheza karudisha, afu mtu anafunga anasema offside. Kwamba marefali wanachokifanya hawa watafika mbali. Hii ndiyo Yanga, yani kwa vyovyote vile. Waambieni hivi, kama wanataka kufika mbali, kama wanataka kufika mbali, kama wanataka kufika mbali, wawe ni wazalendo wa mpira. Sio masuala ya kufanya wanavyofanya wao. Na kingine kwamba kitu kimoja, waambieni wachambuzi wengine ambao hawaeleweki. Waambieni kwamba hii ndiyo Yanga, kwamba kwa vyovyote vile itachukua ubingwa.
Ifateni Yanga.
Haya maelekezo ataisha lini? Waambie hizi timu zingine watengeneze timu za kuja kucheza kwenye pichi. Huu mpira wa maelekezo haufai. Refa zinatokea faulu atoi kadi. Kampa kadi kipa wakati sio kadi. Kipa kacheza mpira kajigonga kwenye nguzo kaenda chini, sio kadi. Wakati analala ampi kadi. Kachoka refa anakuja kumpa kadi, mwisho wa siku iende kufutwa. Umeelewa? Sasa huo mpira si hatutaki. Tunataka vitu ambavyo mpira uchezwe, hatutaki vitu vya maonevu.
Mpira ni mchezo wa watu bana.
Tunafunga goli linakataliwa. Tuambie ile goli offside.
Tuambie offside.
Kuna VAR hapa?
Watu wamelala golini, mpira unapigwa unasema offside.
Ah, VAR ipo. Ah, VAR ipo. Kama mechi zetu zina VAR, tunapiga makofi ile offside. Kama mechi zetu zina VAR. Lakini goli linafungwa, linesman anatulia, sawa? Alafu anafanya hivi. Maana yake nini? Kama VAR ipo.
Kipa alishaita, refa kaita kati.
Kama VAR ipo watuambie mechi za Yanga.
Lazima anahangaika kutikisa kibendera hivi.
Haiwezekani kwa hivi.
Refa.